Mechi ya Yanga matokeo yalikuwa bila bila na Mbeya City, lakini gumzo likawa limebaki kwamba VAR, na hasa baada ya kauli ya Mwigulu Nchemba.
Ni hivyo hivyo.
Mwigulu anataka VAR kwa sababu anaona timu yake ilinyimwa goli la wazi Yanga.
Timu yake
Timu gani ilikuwa?
Timu anayeshabikia Young Africa.
ipi? Oho. Aha. Kwa hiyo
Hivi.
Anasema kuna haja ya kuwa na VAR.
Kwa sababu Yanga tu imenyimwa nafasi ambazo ingeweza kufunga. Mimi nadhani issue ya VAR sio issue mbaya. Ni jambo zuri kabisa ambalo mheshimiwa waziri amependekeza. Na kwa sababu yeye ndio waziri wa fedha, kwa hiyo akifanya mazungumzo na waziri wa michezo, ikatengenezwa budget wakainject pesa, tukipata VAR litakuwa ni jambo zuri.
Mambo ya hulwa tena.
Lakini VAR isije kwa sababu tu Yanga kuna nafasi alikuwa anatakiwa kufunga na akakosekana.
Ya Yanga ku ya.
Tuilete VAR tukiwa tunaamini kwamba mchezo umekuwa na kasi kubwa, tunahitaji teknolojia ili walau kupunguza makosa ambayo kibinadamu yangeweza kutokea. Kwa hiyo VAR isije kwa sababu ya Yanga, ije kwa sababu kuna makosa mengi yanafanyika, waamuzi wanayafanya ni kwa sababu ya kasi ya mchezo wenyewe.
Hivi ukisema makosa yanatokea kibinadamu unajiuliza VAR inasimamiwa na nani?
Wakiwa wanne, watano, sita, saba timu.
Binadamu pia.
VAR pia inasimamiwa na binadamu.
Na binadamu ya.
Kwa mimi kwanza pia kwanza ni muunge mkono bwana waziri wetu Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, na kusema kwake yeye kwamba ataongea na waziri mwenzie Mchengerwa ni jambo jema, kwanza kuongeza budget kwenye wizara hiyo. Hiyo ni moja kati ya wizara ambazo zina budget ndogo, jambo jema. Lakini kwa kuwekeza kwenye VAR pia sio jambo baya. Akataja na nyasi bandia pia kwamba kuna viwanja vinachezwa, aliandika neno mashamba ya mpunga. Kwangu mimi pia nadhani hilo ni jambo jema, na nadhani hili ni jambo jema zaidi ya kulifanya kabla ya VAR, kwa sababu kuna viwanja vingi vinachezwa ligi kuu ambavyo vina havistahili, yani kusema kweli. Kwa mfano tunacheza Mlandizi, tunacheza Manungu, tunacheza Sokoine, tunacheza Nelson Mandela, ambacho Nelson Mandela kiko Rukwa, lakini tunacheza Mkwakwani. Sio? Kabla tujafikiria kupeleka VAR, tuweke kwanza nyasi bandia kwenye viwanja hivyo ambavyo vitatengeneza mpira kutembea vizuri, alafu tuje kwenye VAR.
Ndio.
Tuweke kwanza kwenye infrastructure, alafu tuje kwenye VAR. Na wala VAR isije tu kwa sababu Young Africa limewakuta la kuwakuta.
Tuanze nyasi bandia.
Au timu nyingine
Tuweke nyasi bandia kwanza.
Yes, ila twende kwenye
yoyote.
Tutengeneze miundo mbinu kwanza.
nyasi kwanza.
Kwa nini hata isiseme kwamba Mbeya Kwanza na wenyewe limewakuta?
Maana hata hiyo
Na mwisho wa siku tukiweka VAR, wao leo kwa sababu Yanga juzi wameonewa, lakini hawa Simba na Yanga ndio wanaonea watu na ndio watakwenda kuumbuka kwenye VAR.
Kwenye VAR kabisa, kama haki tu itatendeka.
Simba na Yanga wataumbuka.
Sana.
Mshindi wa milionea tunakuja na mshindi.
TikTok.